Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazo trend kwenye mitandao. Leo tutakuja kujihusisha na teknolojia zinazo trend kwenye mitandao. Kuna namna ya kubadili picha ya profile ya channel ya YouTube, yani kuchange profile picha ya channel yako ya YouTube, ambako leo tutakuja kufundishana hayo mautundu kwenye chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu, na kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Moja kwa moja tutaingia kwenye Google Chrome ambako tutakuta uwanja uko namna hii. Kama subiri ni kuoneshe, unaweza ukatachi mbili iko upande wa mkono wa kulia juu, ukatachi plus iko mkono wa kushoto, ambako moja kwa moja utakuta uwanja uko namna hii. Baada ya kukuta uwanja uko namna hii, ukatachi icon ya YouTube hii hapa, logo ya YouTube ukaitouch. Baada ya kuitouch logo ya YouTube, unaweza ukazoom, sorry, ukatachi mkono wa kushoto, mkono wa kushoto juu, mkono wa kulia juu, kuna vidoti vitatu ukavitachi. Baada ya kuvitachi, ukatachi hii hapa desktop site, desktop site ukaitachi. Baada ya kuitachi utakuta uwanja uko namna hii hapa. Baada ya kukuta uwanja uko namna hii, unaweza ukazoom kidogo, ukaitachi icon ya profile picture, yani profile picha yako ile ukaitouch. Baada ya kuitouch utakuta uwanja uko namna hii. Uwanja uko namna hii, mkono wa kulia kuna milolongo mingi, ukaangalia sehemu ambayo imeandikwa setting, setting unapatouch. Basi baada ya kutouch unaingia hapa, unatouch tena icon ya profile picha yako unaitouch. Baada ya kutouch utakuta uwanja uko namna hii. Moja kwa moja tena ukatouch icon ya profile picture, ukatouch, sorry, unatouch vizuri. Baada ya kutouch unasubiri network itajifungua moja kwa moja. Yes, baada ya kujifungua hapa mwanzo hapa kuna icon ya profile picture, upande wa mkono wa kulia kuna sehemu imeandikwa na blue change na remove, change ama remove, ukatouch kwenye change. Baada ya kutouch kwenye change itakupeleka huku kuangalia picha yako, ambako mimi nataka niweke logo yangu hii hapa, ambayo utaikuta itakuwa namna hii. Mkono wa kulia done imeandikwa kwenye kiboksi cha blue, ukaitouch. Baada ya kuitouch done, unasubiri network kitu kama na hicho. Mkono wa kulia juu kuna publish, publish iko kwenye kiboksi cha blue, ukaitouch publish. Baada ya kuitouch publish, unasubiri network ikae vizuri. Baada ya kuitouch publish, nasubiri network. Chini hapa chini utakuta wamesema change publish to your go to your channel. Moja kwa moja utakuta channel profile channel imebadilika na imekuwa namna hiyo. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na endelea kukaa nasi kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Siku nyingine kuja kupata vitu vizuri ambavyo vitakuwa vinaendelea hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante, naendelea kukaa nasi.